Usiniue blaza, usiniue. Usiniue blaza. Tafadhali.
Ongea na bosi.
Wewe ndio unatembea na mke wangu au sio?
Ndio huyu hapa bosi.
Blaza, blaza, blaza.
Tumfanyeje bosi? Tumfanyeje?
Tulia, tulia wewe.
Ndio bingwa kutembea na wake za watu.
Angalie bosi wewe. Angalie bosi.
Kijana mdogo sana. Mbona umri wako mdogo sana?
Blaza tafadhali.
Umri wa kutafuta hela huo.
Blaza, usiniue blaza.
Lakini wewe unatafuta wake za watu.
Blaza, mimi sikujua kwamba ni mke wa mtu blaza. Naomba tafadhali. Mimi sikujua kwamba ni mke wa mtu blaza. Tafadhali.
Oya, tulia. Huu unaongea kidogo kidogo, umesikia?
Ah, oh.
Huu ni bosi. Umesikia?
Usipige kelele.
Ndio mambo yenu boda boda, au sio?
Sema tumfanyeje bosi?
Mwazibu, muongeze, mbona bado sana huyu.
Wewe ndio unatembea na wake za watu wewe.
Usiniue blaza.
Anauma bro. Mke anauma bro. Mke anauma, mke anauma bro. Anauma. Big man.
Tulia, ongea na bosi. Vipi?
Jamani.
Hey, kijana una sura nzuri
Ongea na bosi.
Sifanye.
sana, alafu wewe unaonekana una nguvu zote. Kwa nini unafanya mambo haya?
Jamani, basi ni wape na nini? Niwape hata boda boda yangu.
Boda boda yako
Si tuna shida na boda boda. Kwa hiyo boda boda na thamani kuzidi mke wangu au sio?
Bosi, sikiza. Huyu ni kama anatania sisi. Umesikia? Yaani mke wako na pikipiki maana yake samani ya pikipiki nini?
Kaka, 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 kaka.
Hajui thamani ya mke.
Bosi, sikiza, huyu ni wa kunyonga fast.
Mimi ni binadamu mwenzio kaka.
Tulia wewe. Wewe umesikia?
Tumalize kipengele.
Mimi ni binadamu mwenzio.
Aha, ungejua kwamba wewe ni binadamu ndio kwa nini ungetembea na mke wa bosi?
Kwa mke wangu sio binadamu au sio? Mke wangu sio binadamu.
wake za watu. Kuliko tukakosa vyote, bora tuchukue boda boda.
Alikuwa tumuue au uongo bosi? Tumalize tu usione fasta fasta
Usiniue blaza.
Ilikuwa kipengele ya afya kabisa huyo.
basi. Eh, basi tusio tunamuona tu.
So hela nyingi tumegharamia kwa ajili ya kumtafuta.
Blaza, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Wewe una pikipiki na nini?
Na pikipiki tu na blaza na hela ambazo ninazo tu hapa.
Una uhakika ukitupa blue card utakaa kimya?
Sasa hela itatusaidia nini sisi? Kuzidi mke wetu. Mke unajua ana thamani?
Blaza, tafadhali, tafadhali.
Mke ana thamani. Mke ana thamani. Mke ana thamani.
Blaza, tafadhali.
Tuchukue tu bosi.
Blaza, chukueni tu pikipiki.
Tuchukue tu.
Chukueni tu pikipiki blaza.
Ufala tu huyu.
Na hela niko nayo, kuna hela hapa iko 100,000 huko.
Wapi huko? Ah, shit.
Mfukoni.
Yaani
Huko huko. Blaza.
bosi.
Johnson.
Johnson,
Ndio. Pigie Johnson.
una uhakika utaleta blue card?
Kijana una mambo ajabu.
Tunakaa naye Johnson.
Una uhakika?
Ndio, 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 ndio.
Sasa ni kummaliza tu huyu.
Bosi, fanya fasta basi huyu tumkili huyu.
Tafadhali.
Mbona mrembo sana huyu?
Yaani huyu analeta mambo ya ajabu huyu.
Tafadhali Johnson.
Ngoja tuongee naye kwanza ndugu yake tu. Unaita.
Johnson. Johnson, Johnson.
Eh, Jack.
Johnson. Uko wapi? Johnson, uko wapi? Johnson, naomba nenda nyumbani Johnson. Tafadhali, nenda kwenye begi langu kule la nguo unichukulie blue card. Uchukue blue card.
Blue card?
Ndiyo blue card, blue card. Ya pikipiki.
Ya nini?
Uje nayo niko maeneo ya Songea huku machinjioni ya zamani.
Eh, ah, poa.
Ndio, fasta mwanangu, fasta. Kwenye begi langu la nguo. Sasa hivi. Sasa hivi. Haya.
Ongea naye, labda ungeongea naye. Atakuja na uhakika?
Sasa nakuja.
Sasa nakwambia, tunakwambia tu kweli.
Tumpe dakika 5.
Kuzoea wake za watu mwache.
Sasa mimi sitajaribu.
Na hapa mjini usije ukaonekana tena.
Sio kuonekana.
Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mtu.
Wake za watu.
Ndio wake za watu, kwani uelewe?
Brother, usijifanye kama wewe hauelewi chochote. Yule ni mwenzako, ila ambacho nataka kukwambia mimi, wewe na bodaboda yako kwenye hii mitaa, wala huyo mwenzako, tusije kuona hata siku hii, hata siku moja. Na mkija kwenye hayo maeneo, tutaona sisi wabaya.
Yaani kwamba mmemfumania na mke wa mtu?
Sio mke wa mtu, mke wangu mimi.
Ah, mimi sielewi kitu.
Sasa kuanzia leo wewe na huyo mwenzio kamwambie hatutaki kuja kuwaona kukanyaga hii mitaa. Sawa bro?
Ah, basi hamna shida.
Umwambie na huyo mwenzio, huyo mbwa mwenzio huyo. Ikija kujirudia hii tabia, hata vichwa mtakuja kukaa.
Ah, nashukuru.
Brother, kwenye huu mtaa usije wewe na bodaboda yako wala wewe mwenyewe kwa miguu, tusikuone katiza kwenye hii mitaa. La sivyo utatuona si wabaya.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisa ngono.
Na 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 na. Mapenzi, mapenzi ndivyo yalivyo. Na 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 na. Mapenzi, mapenzi ndivyo yalivyo. Oh, oh. Cheza uchezako, fanya ufanyavyo, hayana shujaa komando. Hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisa ngono. Na na na.
Wa sister. Hello.
Mapenzi,
Wandizi. Wewe wandizi.
Hello. Njoo sister.
Naam.
Njoo.
cheza uchezako, fanya
Mbona unapita mbali sasa?
Yaani hata sauti hasikii.
Samahani.
Hauko serious wewe.
Samahani sana.
Ah, sio kwa jua hata usikii.
Karibu.
Ah, ndizi unasema unauza bei gani?
200 moja.
Yaani kama hii na hii ni 200 zote sasa.
Bei moja.
Mzee, sio mbaya, mimi sikuwa vizuri sana nilipotoka nyumbani. Unaishi maeneo gani? Maana sijawahi kukuona tu unapita pita hapa.
Mimi naishi huku.
Mbona upitage hapa nauziaga watu wanauza.
Ah, napita sana naonekana nikiwa nauza ndizi.
Mwenyewe mgeni machoni kwangu. Nafikiri nimewahi muona.
Hujawahi kuniona kweli?
Kweli.
Mbona si muda wote tunakuepogi hapa?
Ah, mimi napita sana hapa.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Joyce.
Ndiyo.
Ah, jina zuri sana. Hongera sana.
Asante. Asante.
Na bahati nzuri jina lako na ndizi unazouza na wewe mwenyewe, yani vitu vyote vinafanana fanana tu.
Kweli.
Asante sana.
Na anyway, mimi ningependa nipia tena namba yako ya simu kama nilivyokuambia. Inawezekana kesho nikawa natamani kuhitaji ndizi kwa sababu kesho nitakuwa nyumbani. Sitokuwa sana. Natumia Voda.
Samahani, samahani kidogo.
Mtoto yuko vizuri.
Kama sio muuzaji.
Mimi niko huku nauza ndizi. Ah, sawa nakuja basi. Ah, basi nakuja. Nauza ndizi huku njiani.
Sasa ndo maajabu na washangaa mimi. Unakuta wanawake wazuri wanapita mtaani wanauza tu sehemu alafu wengine sasa watakage kuolewa.
Ah, sawa. Kwani nije? Ah, nakuja sasa hivi.
Wateja wa ndizi.
Okay, sisi tunashukuru, lakini kama nilivyokuambia kwamba ikiwezekana kesho nitakupigia simu uniletee.
Sawa.
Okay, sir.
Okay.
Anadai 2000.
2,000.
Ndio.
Hapa 2000.
Ndio.
Kweli?
Umekuwa shilingi ngapi?
Oh, sawa.
Sema 2,000.
Ndio.
Hii hapa.
Asante.
Kwa na hii wewe utakula ndizi basi, sawa.
Asante sana.
Haya, tena basi.
Asante.
Ila nitakupigia sawa?
Sawa.
Nitakupigia uniletee basi.
Ah.
Sija kama amenipa namba ya gari.
Kidogo utafaidi. Wakikukubali. Bonge balaa.
Sasa unaweza kukuta namba yenyewe, ngoja ni test kwanza.
First test, maana madogo wamekuwa wajanja.
Anaweza kukupa namba kumbe.
Alafu kumbe haieleweki, amekuzuga tu kwa sababu
Inaita mwana.
hainaita ya ukweli, ya ukweli.
Utakuja nimrukie mahewa usiku.
hayana shujaa komando. Hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisa ngono.
Odi.
Na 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 na.
Odi odi.
Mapenzi, mapenzi ndivyo.
Shikamoo mzee.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo kaka.
Mama, kama unavyojua sisi tulichojia hapa tumefata pesa. Mimi haiwezekani kila siku mtu awe anakuja kunipigia kelele. Yaani kila siku anakuja kunipigia kelele. Wewe mwenyewe unajua uliahidi kabisa kwamba wiki moja utakuwa umeleta ile hela. Lakini sasa hizi nashangaa mwezi umeshakatika.
Naomba univumilie wiki siku mbili tu, yani kuna sehemu nasubiria wanipe hela kule tunakocheza mchango, yani siku mbili tu, nakuomba mzee wangu. Yani naomba unistiri siku mbili tu kama mtoto wako, nakuomba mzee wangu.
Wewe ulikuja kabisa pale mimi nikakudhamini ukasema wiki hii moja. Sasa hivi ni mwezi. Na huyu mwenye pesa yake kila siku anakuja anafuata hela yake. Sasa mimi hawa ananipigia kelele wakati na wewe mdaiwa huko.
Ndiyo sawa, nimeelewa. Ndio maana nimesema kaka, naomba unipe siku mbili, yani naomba univumilie kama binadamu mwenzio. Naomba tena unisamee nilivyokuzungusha mzee wangu. Yani naomba siku mbili tu, kuna sehemu nasubiria hela hapa, yani siku mbili tu nakuomba kakaangu.
Siku zimekuwa nyingi sana.
Sawa, najua siku ni nyingi, lakini naomba unisaidie. Yaani siku mbili tu naomba basi.
Yaani umeona nimefika na hatua ya kwenda kwa balozi.
Hata siku mbili. Naomba unisaidie tu kama kibinadamu. Nimekuzungusha sawa, najua hilo, nakiri kosa langu. Ila naomba unipe siku mbili tu, siku mbili tu naomba. Vumilie siku mbili.
Mimi vya siku mbili hivyo ndio sivielewi. Wewe kijana, ingia humo ndani.
Kijana, fanya kazi yako.
Ingia ndani humo.
Fanya kazi yako.
Nisikilize basi bwana. Yaani naomba
Ah ah.
We, fanya kazi yako.
Kama mimi balozi nimeshafika. Chukua chochote humo.
Jamani, kuna nini hapa? Ah, mzee. Sawa. Wewe kijana, kuna nini mzee?
Kwani mke wako hajai kuambia?
Yaani mzee, hamna kitu ambacho aliwahi niambia zaidi ya kuona redio yangu ikiwa inatoka ndani. Na hamna kitu ambacho nakijua.
Huyu mke wako anadaiwa hela. Unaona? Na aliahidi kwamba hataleta baada ya wiki hii moja. Alikuja akaomba kama mimi balozi. Hii nimfanye nimsimamie alipe hiyo hela. Ndio maana umeona tumechukua hii nani, mtakuja mkomboe. Sasa mimi nifanyeje? Si nikuja kuchukua kwamba kama hela ipo, toeni hela.
Sasa mzee wangu, utakuja na ruhusa ya kuchukua redio ndani na wakati mimi ili swala silijui na hiki ni chombo changu. We, na hii deni nalosikia hapa vipi? Ni kweli ama sio kweli? Mtazame. Unasema?
We mama, mbona uko kimya? Kule ulikuwa unajifanya muongeaji sana wewe. Ongea mbele ya mume wako sasa. Mume wako si huyu?
Nakuuliza ulikopa pesa?
Oi.
Na ulitumia nini? Ulipeleka wapi? Yaani kwa hiyo umeamua kunizalilisha kwa sasa hivi mpaka unaniletea watu waingie ndani kuchukua mzigo ndani mwangu, si eti? Umeamua kunizalilisha, si ndio hivyo? Sasa ni shilingi ngapi ambayo inadaiwa hapo?
Bwana, huyu mke wako anadaiwa laki. Laki hii, 100,000.
Ndiyo, amekopa kwangu mimi hapa.
Sasa mama, hiyo laki ulipeleka wapi?
Kijana, kama hela ipo, we ipa hela. Kama hela haipo, sisi tutembee, utakuja mkikomboe hicho. Kwa sisi tuna shida gani?
Takulipa mzee.
Ah, ni mambo ya kutuchelewesha, mnaendelea kutuchelewesha.
Yaani umeamua kunizamini, yaani umeamua kuninanili. So mbaya.
Antu tushatwatani nchi to mlandu wa chairman kwenda. Sasa hivi ni silo ndani ya mvivi.
Nalipa. Sawa. Nalipa. Mzee, shika hizi hela.
Hapo sawa.
Yaani wewe umeamua kunizamilia.
Ngoja bwana, ngoja bwana. Ngoja nihakikishe, ngoja nihakikishe. Tulia kwanza hapo.
Mzee, si nimekupa hela lakini.
Nasema tulia nihakikishe.
Weka hapa kwanza, weka.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisangono. Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Oh, oh. Cheza uchezako, fanya ufanyavyo. Na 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 na. Mke wa mutu sumu, hey, sumu. Mke wa mutu sumu, asikwambie mutu. Mke wa mutu sumu.
Kwa hiyo wanasema kwamba nyumbani ni wapi hapa? Maana wapi?
Hapa mbele kidogo. Ukipita pikipiki hawezi ikapita hapa. Umeangalia hapa njia, angalia ambavyo ilivyo.
We mbona kuna njia hapa? Wewe.
Ah, hapa pikipiki hawezi ikapita.
Basi si njia ni kushuka tu hivi kupita hapa.
Ungeiacha tu hapa. Eh.
Wewe unataka nikuache hapa?
Ah, niache tu hapa hata mimi. Kwa nini nimeshafika? Nimeshafika.
Ningekufikisha tu nyumbani.
Hapana.
Hautaki?
Nyumbani nimeshafika. Nyumbani pale.
Okay. Sijui nisemeje. Sasa afu jana nilikuwa nakupigia simu.
Yeah.
Simu nilikuwa naita tu afu hujapokea. Meseji haujarudisha.
Sikuiona lakini message nimezikuta.
Umeziona? Eh.
Hata simu nilikuta missed calls lakini nilikuwa sina salio jana.
Ulikuwa nasaidia. Okay. Sawa. Kwa hiyo mimi nitakupigia simu. Ila usisahau kama nilivyokuambia kesho.
Sawa.
Kesho nataka tutoke.
Sawa. Sawa.
Si? Kwa hiyo
Nataka ujiandae kesho. Kuna sehemu nataka tuende tukaenjoy kidogo. Sio sana. Please. Naomba.
Sawa.
Naomba ni hiyo inabidi ulale ukifikiria kwamba kesho napitaje. Yeah. Yaani na hamu na wewe, yani sema basi tu yani. Sema tu na leo unaniambia kwamba uko busy nini na nini. Okay, sawa. Tufanye tu kesho.
Sawa. Basi kesho mimi nakuja.
Unakuja.
Mm.
Alafu mimi sitaki kwamba hata kazini uende, yaani mimi natamani kazini usiende.
Siendi kazini tena.
Ndio.
Si ningeuza ndo nirudi jamani.
Yeah. Mimi naona kama mtachelewa bwana, mtachelewa.
Mm. Ah, sawa siendi kwa sababu ni wewe umeongea.
Ila mwingine akasema unaenda.
Ah, siwezi kumsikiliza naenda.
Kumbe unanipenda.
Sawa.
Okay, sawa.
Mm.
Unanipenda?
Sawa.
Sure. Serious. Mchumba.
Hayana shujaa
Okay, sawa. Mimi niseme kwamba tutachat.
Sawa.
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 Bye.
Lakini uninunulie salio, mimi sina salio.
Na mimi nakununulia.
Ah, sawa.
Si ulisema bando hauna?
Mm, bado sina.
Sasa WhatsApp eh?
Ah, sawa.
Okay?
Mapenzi, mapenzi ndivyo yalivyo. Oh, oh. Cheza uchezako, fanya ufanyavyo. Na, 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 na. Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mutu. Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu.
Muda umeenda hata kwenda nyumbani.
Una wasiwasi na mimi?
Hapana.
Mimi hela yako mimi nakupa. Alafu pia naweza nikasema umenifurahisha kwa sababu umefanya venyewe sikufikiria, sikudhani, kwa sababu wanawake ambao nimekutana nao wewe ndio na kidogo tofauti. Kwa kweli yeah, nimeenjoy. Kwa mimi nitakupa mara mbili yake.
Sawa.
Yeah.
Nilikuwa tu muda umeenda hata kwenda nyumbani. Sawa.
Utakwenda nyumbani sasa hivi? Okay.
Mm.
Basi unaweza ukajiandaa ili nikupeleke na bodaboda yangu.
Na bodaboda tena?
Yes.
Hapana, nitatembea tu. Nitaenda peke yangu.
Mimi nataka nikukimbize tu faster nikufikishe.
Hapana, nitaenda peke yangu.
Utaenda peke yako?
Mm.
Kwa nini? Ningekukimbiza tu faster.
Hapana, mama anaweza akatuona tukiwa wote.
Nakupa. Eti.
Itakuwa vizuri.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kuku, naye alikufa juu ya
Okay, sawa. Basi mimi ila pesa yako nakutumia kwenye simu, sina cash hapa. Yeah, mimi
Ah, okay, sawa.
kitanda kisango.
nitaku, yeah. So ngoja basi nifanye mpango nikutumie.
Na, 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 na.
Sawa?
Sawa.
Mapenzi, mapenzi ndivyo yalivyo. Na, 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 na. Mapenzi, mapenzi ndivyo yalivyo. Cheza uchezako, fanya ufanyavyo. Na, na, na.
Wewe hapo simu yako iko wapi? Mbona napiga haipatikani?
Ilikuwa chaji.
Ilikuwa chaji?
Ndio.
Kwanza ulikuwa wapi? Wewe mwanamke.
Zangu.
Kwa wenzio.
Ndio.
Humu ndani hamna umeme.
Kwa hiyo unataka niache simu humu ndani niende kule?
Kwa muda wote unaokaa humu ndani umeshindwa kuchaji simu.
Eh, hayakuhusu.
Nini? Wewe mwanamke wewe. Acha wote mapembe sana. Umeijua Tunduma, si ndio? Umeijua Tunduma unaanza kunijibu jeuri. Muda huu mimi nabaki nang'atwa na mbu nje, alafu wewe mwanamke.
No reason is needed. Tukipendwa mapenda ni urisi ajuae mora ni nature. No need to question me, ni nature. No need to question me, ni nature. Yeah. Wami, wami. I promise I ain't gonna leave your side. Wami, wami. I promise I ain't gonna break your heart. Wami, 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 wami.
Sikia nikwambie. Hii simu nimefuatilia huyu bodaboda huyu. Unachati naye kila muda, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Ni bodaboda, huyo bodaboda kila muda anakuwa anakupeleka wapi?
Usitake nifanye kitu kibaya. Nataka uniambie huyu ni nani? Maana nataka unipande kichwani sasa hizi. Takuzabua wewe. Takuwasha vibao. Nataka uniambie huyu ni nani? Nakuuliza huyu ni nani?
Nimekwambia huyu ni Jackie. Kwa hiyo unafikiria huyu ni nani? Eh? Do you think it's who? Unafikiria ni nani? Nimekwambia huyu ni Jackie mwendesha boda boda. Kwani wewe unafikiria ni nani? What the?
Narudia tena.
Ni Jackie wa boda boda.
Narudia tena. Nani huyu?
Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje? Sijakwambia kwamba? Eh? What do you want me to do? Nimekwambia huyo ni dereva boda boda.
Umeamua nipande kichwani sio? Naongea kwa mara ya mwisho. Huyu ni nani? Huyu mnachati naye bodaboda, mnachati naye message za kawaida, mnachati naye WhatsApp, mnachati naye hadi Facebook message.
Kwa hiyo uchati na mtu?
Wewe, from today hii kazi sitaki nikuone nayo tena. Nimekukataza, nimechoka. Sasa leo nimeamua, sitaki. Na siku umebeba sifuri sinia lako ukatoka humu ndani ukarudiage kwenu kwa mama yako. Umenielewa?
I'm sorry. But that's where I want to stop. Kwa sababu hujanitafutia kazi nyingine ambayo naweza nikafanya. Umenisikia?
Uliwahi nikutafutie kazi nikashindwa kutafutia?
Umewahi kunitafutia?
We.
Tena nitakuwa nitarudi kwenye hii.
Sikiliza nikwambie. Sikia nikwambie wewe mwanamke, maana sasa umeweza kunipanda kichwani. Umenitawala sasa hivi, si ndio? Sasa sikia, siku umenyanyua mguu wako hapa, utaniona mimi ni nani?
Tutaonana.
Umenioa sio?
Tumeoana.
Umenioa.
Tumeoana. Na ile kazi siachi kufanya. Umesikia?
Jack anakupa kiburi wewe. Jack anakupa kiburi huyo. Hakupeleki popote, anakudanganya. Mimi ndio mume wako. Huyu Jack, sasa mwambie kabisa nitadili naye.
Siwezi kuacha ile kazi. Siwezi.
Utaacha.
Siwezi kuacha.
Utaacha.
Siwezi kuacha ile kazi.
Na siku kaamka ukaenda kazini, utarudia hiyo hiyo kwa mama yako. Shenzi. Simbwa. Shit. Nijibu jeuri mimi.
Leave your side.
Chimbwi cha mulotoloto kanyela mfukila kubili. Umulozi mwami nsundi kali mbantu mwimba kati kusanshana lesa. Namufika. Yaani mumefika kwa mwimba kati kusanshana lesa.
Mimi nina shida. Na shida yangu.
Hapana, hapana. Nishajua toka mtokako. Mwimba kati kusanshana lesa. Chimbwi cha mulotoloto kanyela mfukila kubili. Numulozi mwami nsundo kane nikali mbantu. Naona mateso makubwa kwenye ndoa yako. Hapa umefika. Hapa ni pa mwimba kati kusanshana lesa.
Ndio nimekuja nisaidie.
Lakini nitakusaidia. Na dawa hii ina masharti. Ukikosea tu utakwama. Mulozi mwami sunda nikali mbantu. Fanya hivi. Kwenye nani vyombo vyako, viungo vyako, fanya hivi kwenye viungo vyako, fanya hivyo. Harakisha baba. Kwenye chini huko. Utafuta mpaka kuwashe moto. Harakisha. Ehe, hivyo hivyo kote. Siache pa. Haya, haya. Hivyo hivyo. Tayari. Chingwi cha mulotoloto kanyene mfukira kubili. Muluzi mwami nsindo inikali mbantu. Kwisika kumasamba. Kunelanzili haya. Mizimu imekubali. Takupatia hii dawa ya mke wako. Hii dawa tumeshaweka kwenye viungo vya kwako wewe.
Ndiyo.
Imebaki mke wako. Hii dawa Na mwenyewe aende tu umepake kama vile vile, kama yani kama yuko kwenye tendo. Si unajua wewe ni mtu mzima. Ajisawe, lakini usiache ajue. Akijua tu unaharibu. Sawa baba?
Sawa.
Lakini usitoke nje ya ndoa wewe. Yaani uzingatie haya. Na atakayotembea na mke wako utamjua siku hiyo hiyo. Kama ni leo utaenda kumjua, kama ni kesho utaenda kumjua. Sawa?
Sawa.
Mimi ni Dokta Kimbakati kusanshana lesa. Sishindwi. Sijawahi shindwa.
Sawa mama.
Sawa baba?
Sawa.
Hatuna chua? Chukua.
Hivyo saa.
Usigeuke nyuma, usiniage.
No reason is needed.
Sawa baba?
Ukipendwa mapenda ni urisi, ajuae mora ni nature. No need to question me, ni nature. No need to question me, ni nature. Yeah. Wami
Bwana, acha niongee na wateja na wewe Bigi. Mbona unaongea ongea na wewe Bigi? Wewe Bigi, wewe hapa tumekuja kazini, sio kuja kuanza kuchora chora kuchorana chorana.
We mdogo wangu Jaki, acha kutembea na wake za watu,
Mimi natembea na mke wako.
sio mke wako.
Ehe.
Ni wake za watu. Unaona? Kwa nini waache mdogo wangu?
Haya, ni lini uliona kwamba mimi ninatembea na mke wa mtu?
Acha mama. Lazima nikwambie.
Kwa hao unaoongea naona na ukweli ndani yake.
Lazima acha nisikilize kidogo.
Kama ni mdogo wako ungemuita pembeni.
Ehe.
Sio pembeni.
Yaani bro umeongea point.
Ungemuita pembeni muongee naye. Sasa naona unakuja kuongea hapa kazini wanaona.
Sawa? Tuanza kuharibiana wewe.
Twende mzee. Upo? Unaona?
Sasa Bigi sikiliza. Wewe fanya yako, mimi nifanye yangu. Hapa tupo kazini.
Mimi najua kwamba tumetoka kwa mtaalamu kwa itakuwa ni utani. Kumbe kwa nimeshafanya.
Haujui ninachopitia kwenye nyumba yangu. Ndio maana unaona kama mimi nilikuwa nafanya utani. Nisingeweza kuacha kazi zangu afu nikakwambia nipeleke kule polini.
Kwa hiyo ananiambia wewe umeacha kutafuta mademu.
Bwana.
Mimi nimekuuliza. Kwa hiyo ananiambia watu tongoza.
Yaani hiyo ikitokea basi itakuwa ni emergency, lakini siwezi.
Emergency kivipi wakati tumeshafanya hilo sharti?
Siwezi, na maana nimekusudia, ina maana mpaka nimekubali ile sharti. Ina maana nimeshajizatiti toka ndani ya moyo nafsi yangu. Siwezi kutoka mimi nje ya ndoa tena. Laiti ungekuwa unajua. Na kwa moyo wako ulivyo mwepesi mimi ninapokujua. Ungekuwa ushamwaga manyanga.
Mimi kiupande wangu siwezi kwa sababu najijua. Mimi siwezi hilo sharti kama ulilochukua.
Yaani mimi kwanza kuchepuka. Siwezi kuchepuka mimi kama mke wangu yupo hai. Naamini mke wangu ni mzuri. Umeona? Siwezi. Nachepuka nitafuta nini wakati kila kitu kipo ndani kwangu?
Umetisha kijana. Yaani cha kwanza mimi nilijua kwamba hata nimemsindikiza sikujua kwamba kutakuwa kitu kama hiki. Na ningelijua kwamba inaweza kutokea kitu kama zingine kupeleka. Maana najua hii ni dunia. Unaona? Hapo watoto wapo wazuri, warembo. Kuzidi hata mke wako anaweza kupatikana.
Mimi kuchepuka siwezi.
Unaona? Unaniambia kwamba huwezi kuwa na tamaa.
Kuhusu, sikiliza njoo nikwambie. Hakuna mwanamke atakayetokea mzuri zaidi ya mke wangu. Hilo ninaamini.
Haya bwana.
Umeona? Kwa maana hiyo mimi nimeamua kudhamiria mimi hata kwanza mimi nahisi kale kadogo kale kanani wewe sema tu mimi mgeni wa wataalamu. Kale kaishu ni kadogo mimi kwangu.
Eti.
Siwezi.
Haya bwana, yetu macho.
Ndio hivyo.
Haya yetu macho. Ila mimi kiukweli sijiwezi, siwezi kufanya hivyo.
Ni wewe uwezi.
Ndio hivyo.
Na mimi nashukuru nipeleka nikaweza.
Eti.
Mimi ni mimi na wewe ni wewe.
Hamna. Yetu macho ndugu yangu. Si tuko duniani tunaangalia. Wakati tunajionea yetu macho.
Aisee, ungejua.
Yetu macho.
tembea kwenye miiba mawe, kuna mwisho kupanda milima, kubondwa mawe, maumivu yana mwisho, pia mateso yana mwisho. Siogopi chochote, uko nami kokote. And I put my trust.
Baby, mbona kama wanafunzi wewe? Au mwai sana? Mzee kisha.
Baby. Lakini tunajua kwamba baadaye tumekubaliana kitu gani?
Ndio tumekubaliana. Then nikitoka shuleni mimi na
Wow. Simu si nikumbuka kubeba. Vizuri. Kwa hiyo make sure kwamba ukishatoka tu shule nipigie simu.
ya mimi
Usiniangushe. Oh, hakikisha kwanza shule kutoka saa ngapi?
ni saa 10.
Saa 11:30 basi tufanye. Sasa hakikisha ukishatoka tu nipigie simu. Sawa.
Sawa, mimi nakupigia.
Usiniangushe kwa sababu leo mimi sinajua nimeshakula vyakula. Nimekula vyakula na naenda kule naenda kutafuna vya kutafuna. Sio nimekaa mimi nimefanya mambo yangu, piga simu mtu upatikane. Mimi nitakuwa nimekera sana. Come on.
Unaanzaga mambo yako. Unaanzaga?
Inatokeaga. Okay.
Hamna.
Basi kwa sababu unajua hamna mtu, hebu nikisi basi.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisangono.
Yeah?
Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Oh, oh. Cheza uchezako, fanya ufanyavyo. Na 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 na. Mke wa mutu sumu, hey, sumu. Mke wa mutu sumu, asikwambie mutu. Mke wa mutu sumu, hey, sumu. Mke wa mutu sumu, asikwambie mutu. Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisangoni. Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Oh, oh. Cheza uchezako, fanya ufanyavyo. Na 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 na. Mke wa mutu sumu, hey, sumu.
Alafu unajua nimepiga simu hapa muda wote inaita tu inaita. Uko wapi? Hmm?
Jamani, simu niliitupa.
Kwa nini?
Ah, nilikuwa tu busy, nilikuwa nataka nimalizie nije haraka.
Wewe. Ndio vipi? Sasa vipi umeshaaga tayari kwa mama?
Mama nimemwambia kwamba nitarudi sasa hivi.
Okay, sasa hapa mimi naona sasa hivi hatuendi tunakwendaga siku zote.
Kwa nini?
Mimi nataka tubadilishe mazingira.
Kama sijakuelewa hivi.
Mimi kule tukienda mimi huwa siko free sana. Unasemaje?
Bila shida. Kwa hiyo tunaenda wapi?
Mimi twende tu nyumbani. Unaona?
Sawa.
Bana. Si unajua tena.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la
Mimi kwa tunaenda nyumbani sasa.
Sawa.
kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisangoni.
Hatuendi tunakoendaga siku zote. Si unajua tena. Tukafanya mambo yetu.
Na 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 na.
Kwa hiyo
Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Na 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 na. Mapenzi.
Kweli. Babu yangu. Kuja mtaani. Sawa, sawa. Kwa hiyo vurugu, sio vurugu kubwa. Kwa hiyo ila babu yangu akashinda. Na wanasema historia, babu yangu alikuta bibi yangu anachunga ng'ombe. Sawa. Nasikia? Kwa historia moja hivi, naomba bibi yangu. Kwa hiyo
No reason is needed. Tukipendwa mapenda ni urisi, ajuae mora ni nature. No need to question me, ni nature. No need to question me, ni nature. Yeah. Why me? Why me? I promise I ain't gonna leave your side. Why me? Why me? I promise I ain't gonna break your heart. Why me? Why me? You know say I love you. Why me? Why me? Why me? Why me? Why me? Why me? Leave your side. No reason is needed. Tukipendwa mapenda ni urisi, ajuae mora ni nature. No need to question me, ni nature. No need to question me, ni nature. Yeah.
Johnson. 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 Ndio leo nimelala hadi saa hizi.
Baby. Unasikia? Hata mimi sio kwamba nilipenda kunywa pombe. Imetokea kama bahati mbaya tu, ila nisamehe. Unasikia? Okay. Huu sio muda wa kubishana. Hebu vaa nguo nenda shuleni.
Mimi sibishani na wewe. Nakwambia ukweli. Mimi sikutaka ninywe pombe. Wewe ndio ukanilazimisha.
Sawa. Sawa. Jeni. Vaa nguo nenda shuleni. Mimi sina pikipiki hapo nje.
Na nyumbani naenda kuongea nini? Watanielewa nini? Au nitasemaje kwamba nimelala wapi?
Sikia, sikia. Unajua nyumbani ni simple sana kuambia. Wewe waambie kwamba shuleni jana tulikuwa tuna testi, sawa? Tulikuwa tuna mtihani wa test. Kwa hiyo tumelala kule kule na walinzi, kwa hiyo tumefanya kila kitu mpaka leo tumeamkia shuleni. Mbona vitu vi simple?
Si shida wewe unielewi. Wewe unaongea kirahisi, yani unachukulia kirahisi. Eh? Sasa mimi nafanyaje sasa?
Alafu kiangalia wazazi wako washazeeka wale, kwa hiyo wanadanganyika sana. Hebu vaa nguo twende.
Wazazi wangu wanadanganyika.
Wanadanganyika sana. Mimi bwana mimi wazazi wangu walikuwa wanadanganya sana.
Wewe ni mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike.
Eh, mimi mtoto wa kike.
Ndio tofauti.
Ndio, mtoto wa kike, mimi wa kiume. Unajua watoto wa kike ni waongo sana. Vaa twende. Mbona mnadanganyaga? Oya. Amesema nimchukue hapo. Ah, okay. Sehemu gani? Oh, ila ni mgumu kupokea hela kule kutoa hela yule. Amesema nikamchukue pale chini msikitini. Oh, basi poa. Sema jamani ni mgumu kutoa hela huyo. Nakuja basi nikamdaenda kumchukua mwenyewe. Hapo. Baby. Mariam. Mary.
Ila ulichonifanyia sijapenda.
Hata mimi bwana sijapenda kweli, yaani.
Ila mimi nilikwambia sikutaka kufika hadi asubuhi, nikwambia ni muda mchache tu naondoka, lakini ukakazana tu kunywa pombe kunywa
Sawa.
No reason is needed.
pombe. Hasa umeona sasa.
Nisamehe.
Tukipendwa mapenda ni urisi, ajuae mora ni nature. No need to question me, ni nature. No need to question me, ni nature. Yeah.
Ah. Mary. Unajua ni mtoto mzuri sana. Eh? Kwa sababu mimi katika wanawake wote ambao nimetembea nao, si nilikuwa nimerogwa, wewe ni mwanamke mzuri sana. Huwa naona kama ni malaika. Maria. Please usinichukie bwana. Eh?
Ah, twende.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisangoni. Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Oh, oh. Cheza uchezako, fanya ufanyavyo. Na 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 na. Mke wa mtu sumu, hey, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mutu.
Joy. Oi, muda umeenda bwana, amka. Mimi niingie kazini. Oi. Amka bwana. Joy. Joy. Oi. Amka bwana. Lala gani huko? Ah. Oi.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisangoni.
We, Joy.
Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo.
Wewe.
Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo.
Wewe.
Oh, oh. Cheza uchezako, fanya ufanyavyo. Na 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 na. Mke wa mtu sumu, hey, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mtu.
Wewe, Joy.
Mke wa mtu sumu, hey, sumu.
We Joy, acha utani bwana. Unajua kuna vitu vingine vya kutania lakini huu sio utani huu.
Mke wa mtu sumu, asikwambie mtu.
Huu sio utani. Ah ah. Wewe, acha.
Yana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisangoni.
Mama ya. Nimekwisha mimi.
Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Oh, oh. Cheza uchezako, fanya ufanyavyo.
Hey.
Na na na. Mke wa mtu sumu, asikwambie mtu. Mke wa mtu sumu,
Unajua vitu vingine sio vya kutania.
mke wa mtu sumu.
Wewe. Hii sio nyumba yangu hii. Nitaondoka nitakuacha hapa. Sio nyumba yangu hii. Ah. Wewe. Ah, hapana bwana.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisangoni.
Au tupo kwenye ndoto. Hii ni serious.
Na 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 na.
Oe. Acha utani bwana, amka, amka. Oya. Wewe mimi nakuacha hapa, amka hapa. Nani?
Nye vijana, fungua, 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 nimeamua.
Mzee nakuja mzee.
Fungua, nyinyi ni wasumbufu. Yaani fanya haraka. Fungua, fungua, fungua. Sema fungua.
Nakuja.
Fungua, nyinyi ni wasumbufu. Yaani fanya haraka.
Mwezi mkanisumbua kwenye nyumba zangu, alafu namshindwa kunipa hela.
Shikamoo mzee.
Marahaba, habari gani?
Salama mzee wangu.
Ndio. Bado hamjaondoka?
Mzee kidogo bado siku mbili mzee.
Mwenzio yuko wapi?
Yeye amewahi kazini.
Amewahi kazini kwa ajili ya dharau yake.
Ndio. Hapana.
Unaona? Kwa sababu si mnaelewa kwamba mimi niliwaambia kwamba mtoke.
Lakini mzee, si tulikwambia tuseme kwamba tuliomba siku hizi mbili zimebaki mzee, si hela yetu tunakutafutia.
Nimechoka na nyie, msimamo wangu ni ule ule. Kwa hiyo ngoja niingie ndani nikusaidie kutoa vyombo.
Sasa
Hebu ngoja nitoe vyombo, yani nyinyi wasumbufu.
mzee, sikiliza mzee.
Nasema sitaki hela yenu wala siwataki hapa, mchukue vyombo vyenu wote. Ngoja niingie, ngoja niingie.
Sasa wewe mzee ndani sio
Nasema ngoja niingie, naona nyinyi ni wasumbufu. Mtaniua kwenye nyumba zangu.
mzee sikiliza.
Yaani mtaniua, au ni ubabe au ni nguvu ni nini? Nataka kuwasaidia vyombo, siwataki.
Sasa mzee.
Nasema nataka.
Sasa humu ndani mzee ukiingia.
Nasema sitaki.
Humu ndani hausiingii mzee. Sasa nataka kuingia mzee kufanya nini humu ndani mzee?
Halo? Nakuja mara moja na nikukute hapo. Nikukute hapo hapo. Sitakawia. Nakuja sasa hivi. Kuna jambo fulani ambalo nalishughulikia. Nakuja sasa hivi. Ngoja kidogo niongee na vijana hao wapangaji wangu.
Sasa mzee unang'ania ndani. Nimesema kwamba siku mbili zimebaki mzee, hela yako tunakupa.
Nimewapa sio siku mbili, masaa haya mawili.
Mawili.
Na ninaporudi na ninapokuja nikute mmeshatoa kila kitu, wala sitaki kuona sura zenu hapa.
Mzee ondoa shaka mzee, sisi
Mimi ndivyo nilivyoamua. Mimi ndio mwenye nyumba. Naondoka, nakuja sasa hivi. Kute umeondoka.
Takiwa uongezee 1000.
Ila wewe.
Ni mbali tulikotoka sasa nawe.
Aya poa, nitakupigia naporudi.
Utakuja uniongezee.
Ah, ni ile hiyo hiyo pwani.
Haya bwana.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisangoni. Na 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 na. Mapenzi mapenzi,
wewe.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mutu. Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu.